Kwenye mizania nitampa USM Alger. Yanga ndo mara ya kwanza anaingia finali, kwa anabakia kuwa ni underdog. Sio kwamba yeye ndo giant, hapana. Yanga bado anabakia kuwa underdog. Kwenye mashindano mtafute rekodi ya Yanga, unamuona wapi katika timu ambazo zimechukua ubingwa mara nyingi au zimefika finals mara nyingi? Humuoni. Lakini hii imekuwa ni faida kwake kwamba anaingia finali, anafanya vizuri, lakini haiondoi uhalisia kwamba yeye ni underdog.
Kuna eneo labda kama mchambuzi wa soka ama ukiwa unatazama mpira unaona kwa Yanga kuna mapungufu kidogo.
Swali lako ni zuri sana. Kama uliangalia mechi ya Simba na Yanga, Robertinho alituonyesha udhaifu wa Yanga kwa kiasi fulani ambao uliwaathiri Yanga wakapoteza ile mechi. Kama USM Alger atakuja na mfumo wa kuwalazimisha Yanga kuanzia defenders wao wakawa wanafanya makosa ya mtu binafsi mmoja mmoja, mechi inaweza ikawa ngumu sana kwa upande wa Yanga.
Kibwana, wewe binafsi unaamini kati ya Yanga na USM Alger nani ni favorite zaidi wa kutoa kombe la shirikisho?
Kwenye mizania nitampa USM Alger.
Kwa nini?
Kwa sababu wana historia na haya mashindano. Wana historia na haya mashindano, na sio tu kwa maana ya shirikisho, lakini katika niseme katika namna ya kuangalia ubora wa timu zote mbili. Ubora naangalia uwezo wa timu financially, kuja katika quality ya wachezaji, historia, mwana bwana. Kinachotofautisha ambacho kinaweza kamweka Yanga katika hivyo vitu vinne, cha mwisho ni game plan yake. Ndio anaweza akapewa labda nafasi kwamba nyumbani anaweza akaibuka na ushindi. Lakini bado Yanga ndo mara ya kwanza anaingia finali, kwa anabakia kuwa ni underdog. Sio kwamba yeye ndo giant, hapana. Yanga bado anabakia kuwa underdog katika hii michuano.
Lakini alifanikiwa kumfunga ndani na nje TP Mazembe, moja ya klabu ambayo nayo pia ina historia kubwa kwenye mpira wa Afrika.
Ni jambo zuri na ni jambo la litabaki katika historia ya wachezaji pamoja na wanachama wa klabu ya Yanga. Lakini inawezekana kwamba TP Mazembe ya misimu hii ya hivi karibuni kiubora, mimi naweza kusema wamedrop kwa kiasi kikubwa sana. So wao tu, timu nyingi za Kongo pia zimedrop kwa kiasi kikubwa sana. Yanga kuwafunga Mazembe manake wao ni bora, lakini ili uwe favorite kuna vitu vingi ambavyo vinaangaliwa. Na uwezo kaacha historia pamoja na vitu vingine ambavyo nimevitaja. Kinachotofautisha hapo ni game plan ya mwalimu Nabi anakujaje. Lakini kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu ya Yanga, wao ndio wanacheza fainali ya michuano ya kombe la shirikisho tangu iweze kutambulika kama shirikisho. Wao ndio wanacheza fainali. Kwa hiyo nakwenda na msimamo wangu kwamba wao ni underdog, na faida ya underdog ni kubwa. Unajua usipopewa wanasema nafasi ya kufanya vizuri dhidi ya mpinzani wako, unajiondolea pressure na wewe unataka kuprove kwamba wewe una uwezo wa kufanya makubwa zaidi. Na ndicho ambacho tumekiona msimu huu anakiweza kwa Yanga katika mazingira ambayo tunamuona Yanga ni underdog, anampiga Mazembe hapa. Kwa mazingira ambayo tunamuona Yanga ni underdog, anampiga Monastiri hapa. Kwa mazingira hayo hayo muona Yanga tunamuona Yanga ni underdog, ikamsaidia pia kumpiga Mazembe nyumbani kwake. Kwa hiyo ananufaika na yeye kuitwa underdog, na ni kweli kwenye mashindano mtafute rekodi ya Yanga, unamuona wapi katika timu ambazo zimechukua ubingwa mara nyingi au zimefika finals mara nyingi? Humuoni. Lakini hii imekuwa ni faida kwake kwamba anaingia finali, anafanya vizuri, lakini haiondoi uhalisia kwamba yeye ni underdog.
Sasa wafanye nini Young Africans kuelekea huo mchezo, kwa sababu ni mchezo wao wa kwanza wa fainali ambao wanakwenda kucheza wa kombe kubwa la Afrika?
Swali lako zuri sana. Nafikiri kwanza nimeona hamasa ni kubwa kama nchi, ni mechi kubwa sana kuliko watu ambao wanafikiria. Tumeshapata wageni wengi sasa hivi, waandishi wenzetu wa habari kupitia CAF wameshawasili hapa. Umeona bwana, delegation ya CAF iko hapa. Ni mchezo wenye hadhi ya fainali ambacho naamini ukiangalia hamasa wa Tanzania ni kubwa, mashabiki wana morali, viongozi na nchi kwa ujumla, kwa maana tukiongozwa na Mheshimiwa Rais. Hii ni motivation tosha kwa wachezaji. Kwa nje ya uwanja. Ndani ya uwanja always Nabi amekuwa ni mwalimu ambaye anapenda kutusurprise. Uwezo ka predict Nabi anakwenda na game plan gani. Na hii ndio ambayo imekuwa ni silaha kwake ya kwa namna gani ambavyo anakabiliana na wapinzani wake. Kwamba hujui anakujaje, anamkaje. Hujui Aziz Ki ataanza, hujui ataanza Mudathiri, hujui ataanza Bernard, hujui ataanza Kibwana. Yani kwa sababu ana quality na ana kikosi kipana. Kwa hiyo nafikiri ataingiaje tumwachie Nabi. Lakini bado naona ana timu aanze yote yule. As long as Nabi ndio kocha.
Na tumeona akifanya rotation na kikosi chake kwa msimu kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri ana kila sababu ya kuwapa furaha wana Yanga katika mechi ambayo naamini Tanzania nzima itakuwa pale Benjamin Mkapa kuwapa Yanga support. Mechi ya kwanza washinde ili mechi ya marudiano iwe rahisi zaidi kule Algeria.
Watu wanaamini kwamba ili Yanga achukue kombe anatakiwa hapa Mwarabu ale 4 au 3 au 5 kabisa ili wamalize game, kwa sababu wanaamini Uarabuni ni sehemu ngumu kupata magoli mengi. Unaamini hilo, Yanga wanatakiwa apate magoli mengi zaidi zaidi ya hiyo ushindi unaoizungumzia?
Kama inawezekana hilo ni jambo jema, lakini sijai kuona fainali mtu anapiga goli 5 kwa miaka hivi karibuni. Ngumu sana. Kwa sababu hata wao wanaokuja hapa USM Alger, inawezekana na yeye akawa na ule mtindo au alikuwa na ile tabia ya kwamba labda wako makundi wanaweza wakawasubiri nyumbani. Brother, ni finali hii ni mechi mbili tu. It's either you die, umeona bwana, au we alive. Umeona bwana, ufe au upone. Kwa hiyo na mimi mechi itakuwa tough, lakini neno ushindi kwa Yanga wote itakuwa ni advantage kwake ya namna gani kwenda kuweka game plan nzuri kwa ajili ya mechi ya marudiano. Siamini kwamba mechi itakuwa rahisi yeye kushinda goli 5. Akitokea ukimbatisha mtu kwenye finali kafikia hivyo, mpe kweli goli 5 ili kusudi kule inakuwa kitoga zaidi. Lakini naheshimu kwamba hii ni finali na wao watakuja vizuri zaidi. Ambacho labda na wish Yanga usi concede goal.
Usiruhusu bao.
Si ruhusu bao. Kwa maana iwe 1-0, iwe 2-0, iwe 3-0, iwe jambo, itakuwa jambo jema zaidi. Yaani kwamba wapambane, wasiruhusu goli na wao wapate ushindi angalau magoli mawili.
Umezungumza Nabi sana. Mwisho nataka kujua kuna eneo labda kama mchambuzi wa soka ama ukiwa unatazama mpira unaona kwa Yanga kuna mapungufu kidogo, licha ya kwamba wanashinda mechi na licha ya kwamba wamechukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, labda kwenye huo mchezo wawe nalo makini kuelekea kwenye huo mchezo.
Swali lako ni zuri sana. Kama uliangalia mechi ya Simba na Yanga, Robertinho alituonyesha udhaifu wa Yanga kwa kiasi fulani ambao uliwaathiri Yanga wakapoteza ile mechi. Kama USM Alger atakuja na mfumo wa kuwalazimisha Yanga kuanzia defenders wao wakawa wanafanya makosa ya mtu binafsi mmoja mmoja, mechi inaweza ikawa ngumu sana kwa upande wa Yanga. Kwa maana gani? Kama USM Alger hatobaki nyuma, ataenda ataanzia kukabia juu kumpress Yanga. Mara nyingi Yanga akiwa highly pressurized huwa anapotea mpaka arudi mchezoni anakuta tayari mipango yake ishavurugika. Kwa hiyo huwa mwalimu mara nyingi Nabi huwa anahitaji mapumziko, aende mapumziko ndo aje na plan B kipindi cha pili. Sasa kwa USM Alger, kama umefanikiwa kuangalia Yanga na hasa katika mechi zile ngumu dhidi ya Simba na dhidi ya timu yoyote ile ambayo walipata wakati mgumu sana, ukiwa pressurize Yanga katika namna bora kuanzia katika eneo lao la defense kuja chini kwa mtu kama Bangala, kama atacheza, huwa wanakosa confidence na timu yote inapoteza rhythm. Kuna wakati utamwona Mayele anakuwa peke yake kwa sababu ya namna ambavyo timu inakosa rhythm. Kwa mpaka uje na plan B, manake inawezekana kuna mawili. Mwenzako amekutangulia mpinzani wako akakupiga goli kutokana na makosa unayofanya au kakufunga magoli. Sasa wewe kurudi kusawazisha inakuwa ni mchakato. Kwa hiyo nafikiri sidhani kama atakuwa amelizembea hilo, kwa sababu ni miongoni mwa madhaifu makubwa sana ambayo wanayo Yanga. Yanga wanatamani kuwa na possession ya mpira muda mwingi. Sawa, eh? Sio kwamba ni mara nyingi wanakushambulia kwa kutumia counter attack, hapana. Wanatamani build up yao kwamba wanaondoka, unawaona wale kwa Aucho, Aucho atapiga diagonal pass itaenda kwa Moloko, Moloko ataleta V pass atakuta kwa Azizi, Azizi atapiga through pass kwenda kwa Mayele, wanafunga. Ndio namna ambavyo wanataka timu yao icheze. Sasa kutana na watu ambao ni aggressive, ambao wanatoa pressure. Mara nyingi huwa wana kawaida kuondoka katika mwenendo wao ambao watu tunaozoea. Kwa hiyo inawezekana ikawa advantage kwa USM Alger, lakini atuombe hayo, tunaombea mema zaidi kwa sababu ni jambo la kinchi hili. Yani atuombee USM Alger achukue ubingwa, ilali timu yetu ambayo inatuwakilisha, ambayo tungependa wao wachukue ubingwa, hiyo historia.
Shukrani sana Edgar.
Asante sana bwana, karibu sana.
Asante sana. Alikuwa ni Edgar Kibwana, miongoni mwa wachambuzi bora sana wa michezo kwa kutokea Tanzania, akitokea katika kituo cha habari cha Clouds FM, ambapo hapo ndipo ambapo anamwaga madini yake. Mimi naitwa James Ebo Golden Boy. Hii ni Bonatv. Cha msingi zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bonatv. Nyuma ya kamera alikuwepo ni Director Alon. Hadi wakati mwingine.